Kundi la muziki wa K-pop BTS limefunguka kuhusiana na kukabiliana na ubaguzi wa rangi nchini Marekani ambako ukatili dhidi ya watu wa Asia unazidi kuongezeka. Wakituma salamu za rambirambi kwa watu waliopoteza wapendwa wao kwenye matukio hayo, BTS wameandika kwenye Twitter Jumanne hii: "Tunakumbuka wakati ambao tulikumbana na ubaguzi kama watu wa Asia. Tumekutana na matusi bila sababu na kukejeliwa kwa jinsi tulivyo. Tuliwahi hadi kuulizwa kwa nini watu wa Asia wanazungumza Kiingereza. Hatuwezi kuweka kwenye maneno maumivu ya kuwa shabaha ya chuki na ukatili kwa sababu kama hiyo." Wameongeza, yaliyotutokea sisi ni madogo ukilinganisha na yaliyotokea katika wiki chache zilizopita. Lakini uzoefu huu ulitosha kutufanya tujione hatuna nguvu na kutuondolea kujiamini kwetu. Mashambulio ya chuki dhidi ya watu wa bara la Asia yamepamba moto nchini Marekani wakati huu wa janga la COVID-19. Utafiti wa chuo kikuu cha jimbo la California umebaini kuwa uhalifu wa chuki dhidi ya watu wa Asia katika majiji makubwa 16 ya Marekani umeongezeka kwa asilimia 149 mwaka 2020. Wanawake 6 wa Asia walikuwa miongoni mwa wahanga 8 waliouawa kwa kupigwa risasi katika spa tatu za huko Atlanta Machi 16.